Lakini kubwa kabisa kinachoangaliwa ni namna gani watu wa nchi hiyo wanavyo vigezo ni pamoja na walivyokuwa na imani na mamlaka zilizowekwa, lakini pia kuaminiana wanadamu wao kwa wao. Nadhani katika hili huenda hao watafiti wanapokuja kwenye jiji kama la Dar es Salaam na kuishia Dar es Salaam, yumkini inawezekana kabisa wakakutana na watu, sio wote, lakini walio wengi katika jiji kubwa kama la Dar es Salaam ni wenye hulka ya kulalamika kwa kweli juu ya mambo mbalimbali, lakini pia kutokuaminiana, nayo pia ni vigezo vya mtu ambaye anakuwa anakosa furaha. Binafsi mwaka jana mwishoni nilipata nafasi, bahati ya kufika Makunduchi kule Zanzibar. Watu wanaacha baiskeli zao, watu wanaacha vitu vyao, pikipiki bila kuzifunga. Nakumbuka nilikwenda kuangalia mpira na wenyeji, nikasahau simu yangu, simu ya samani, lakini niliporudi nikakuta nimehifadhiwa. Kwa kweli unajisikia furaha kwamba watu unaweza kuwaamini na wao wakawa wana furaha pia kwamba wameweza kutunza imani yao juu yako. Lakini pia Zanzibar kuna mahala nilisahau mkoba wangu, nikarudi nikaukuta umehifadhiwa, ili nikabidhiwe. Watu ambao katika Unguja kwa mfano, ukimkabidhi, ukishakuwa umefanya shughuli naye, ama ni dereva, ukimpa pesa yake hahesabu tena mlichokubaliana, kwa maana kwamba kuhesabu ni kutokukuamini, anakwambia tayari nimeshapokea, shukrani. Kitu ambacho wengine katika miji mikubwa kama Dar es Salaam watu wanakukumbusha kabisa, hesabu bwana nilizokupa hizo, sije tukagombana baadaye. Hili hali inamuondolea kwa kweli mtu binadamu furaha, kwamba wewe uniamini na mimi sikuamini. Hivyo vitu vinamuondolea mtu furaha katika maisha yake. Lakini kubwa ndio hilo, unasema vitu viwili, imani katika mamlaka zilizokuwepo kwamba zipo kwa ajili ya kukusaidia, lakini kumwamini mwanadamu mwenzako pia kuna umuhimu mkubwa ili kuweza kuwa na furaha maisha. Na kuna kisa ningependa kumalizia cha mwana mfalme ambaye alikosa furaha. Ana kila kitu nyumbani, ana gari, nyumba nzuri, mke, lakini hana furaha. Katika kuhangaika kwake kutafuta jawabu la tatizo lake la kukosa furaha, kuna mtu akamwambia, mtafute mwanadamu mwenye furaha. Ukimkuta mwanadamu ukajiridhisha kwamba huyu ana furaha, basi nunua shati lake kwa gharama yote ile. Basi mwanamfalme katika kupita pita kwake akakuta kijana yuko tumbo wazi, analima na jembe lake, anaimba, anapiga mluzi, amefurahi. Na akajiridhisha kweli nalimuona ana furaha. Akamwambia, nakuona ukiwa mwenye furaha. Ndio mwanamfalme, alijibu bwana yule kwamba nina furaha. Basi mimi naomba ninunue shati lako kwa gharama yote utakaonitajia. Yule mkulima na jembe lake, jasho linamtoka, mwenye furaha, akamwambia, oh, nasikitika mwanamfalme, nimekuja kama nilivyo, sina hata shati. Kwa hiyo unaona kwamba pamoja na kwamba bwana yule mkulima hakuwa na fedha, hakuwa na shati, lakini alikuwa ni mwenye furaha. Na mwanamfalme pamoja na mali zote alizokuwa nazo alikosa furaha.